Marigat? Si Kabarnet wanakuja Marigat? Si Mochongoi wanakuja Marigat? Si Marigat hii ndio commercial city? Si tuinue Marigat jameni, isonge juu? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Vile vile mimi nimekuja hapa Baringo kwa sababu ya mambo ya stima. Bado wananchi wengi Baringo hawajapata stima, na sababu hiyo mimi nitatuma waziri akuje hapa from next week, tupangane na hao wabunge wenu, kwa sababu tumewapangia pesa ya kuunganisha wananchi zaidi katika huduma ya stima hapa Baringo County. Tumeelewana jameni? Vile vile mnajua tumekuwa tukisumbuka. Mimi naenda leo kuanzisha barabara zenu. Tulikubaliana mbali na hii barabara, pia ile barabara tutengeneze hiyo. Tumeelewana? Tuendelee ama tuendelee? Barabara ile ya Kipsaraman kuteremka Kinyach, tumelete contractor, hata mjumbe ya pale anajua, tusukume hiyo barabara, tufungue Baringo County. Na hii barabara ya kutoka hapa Parbelo kwenda mpaka Tot pia tumeweka pesa ya kutosha. Ile barabara tunangojea sasa ni ya kutoka hapa kwenda Mugie, tuunganishe nyinyi na Laikipia pande ile. Hiyo ndio barabara tunapangia. Tuko pamoja jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie nyinyi, tumesema tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Ndio sababu in the last 3 years tumeajiri walimu 100,000. The highest recruitment of teachers in the history of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunataka kila mwanafunzi akienda shule apatane na mwalimu ili tupate na usawa, kwa sababu mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wakipata elimu wanakuwa sawa. Tunaelewana jameni? Na mwisho mimi nataka niwaulize watu wa hapa Marigat, watu wa hapa Baringo, tumesema hatutaki wananchi waangaishwe tena na bills ya hospitali. Tunataka kila mwananchi, bill ikikuja, shilingi inakuja, tuhakikishe ya kwamba kila mwananchi analipiwa gharama ya hospitali. Nyinyi mnanielewa? Baringo tunaelewana? Mimi nawashukuru watu wa Baringo, saa hizi 44% wamejiandikisha kwa SHA. 292,000 people wamejiandikisha kwa SHA hapa Baringo County. Mimi nawauliza wale ambao hamujajiandikisha, ni lazima mjiandikishe ndio tuweze kuwapangia dawa, tuwapangie equipment, tuwapangie wauguzi na madaktari, ndio tuhakikishe wewe ujiandikishe kwa SHA, tutakusaidia huko mbele. Wangapi wamejiandikisha kwa SHA hapa Baringo? Nione kwa mkono. Ala, mko na network kiasi hiyo? Hebu nione wale wamejiandikisha kwa SHA. Ah, mko chonjo mbaya sana. Ala, mimi naona nyinyi ni wale wanasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Ama mmeshashika network hiyo? Sasa muulize huyo mtu wako karibu na wewe hajajiandikisha, mwambie yeye anangojea nani? Muulize. Anangojea Yesu arudi? Maana anangojea nani? Tunaelewana? Mtajiandikisha jameni? Mimi nataka niwaulize watu wa Baringo. Nyinyi mnajua tuko na uchaguzi mdogo hapa wa senator. Baringo hoye! Baringo hoye! Mimi niko na jamaa ako na kofia hapa. Huyu jamaa wa kofia. Huyu Chemitei huyu. Bwana Kiprono. Huyu kijana. Huyu kijana anatosha ama hatoshi bwana? Si huyu kijana akuja aungane na vijana wenzake kule Senate? Si ndio? Akuja aungane na vijana wenzake. Wasukume gurudumu. Wanisaidie kupanga kazi. Ndio tupate maendeleo. Tujenge barabara. Tuhakikishe kuna maji. Tusonge mbele. Wapi kura ya Chemitei hapa? Nione kura ya Chemitei kule. Baringo hoye. Si mimi niliita ndugu yangu Gideon, nikamwambia wewe ni mtu ya rika yangu, si ndio? Tuko pamoja. Nikauliza Gideon kwa heshima, na Gideon naye akaniheshimu, akaniambia wacha tuungane, tuwachie hawa vijana waendelee na kazi, mimi na Gideon tutapangana tukisonga mbele.
Hiyo ni sawa ama si sawa bwana? Ni sawa ama si sawa? Mnasema tuungane? Si umoja ni nguvu? Si kutengana ni udhaifu? Mnasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wale wanasema tuungane. Sawa sawa. Kwa hivyo watu wa Marigat, mimi sitaki kusema sana. Ile kitu tu mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Kenya hii haja yetu ni kupanga vile ajira itapatikana kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Tupange mambo ya affordable housing, vijana wapate kazi. Tufanye mambo ya digital jobs, vijana wapate kazi. 7 ijayo ndio tunawapatia ile pesa 50,000 50 50 wale wako katika hiyo mpango ya Nyota. Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi naona kuna mrembo pale amerembeka, ako na job. Haya, nitapangana na wewe. Sawa sawa. Siwacha nipatie huyu senator tusalimie jameni huyu muungwana.
Okay. Marigat oye! Baringo South oye! Sana, asante sana Mheshimiwa Rais, nichukua nafasi hii kukukaribisha hapa Baringo South, hapa nyumbani, na tunakufurahia Your Excellency kwa sababu umekuja hapa na umekuja kuzindua mambo ya maendeleo. Waswahili wanasemanga mwenyeji njoo, mgeni njoo, mwenyeji apone. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais amekuja, tumepona kwa mambo ya barabara, tumepona kwa mambo ya housing, tumepona kwa mambo ya stima. Kwa hivyo Your Excellency, sisi tunakufurahia na tunakupenda. Mimi Your Excellency, juzi nikaamua nataka kusimama kiti ya seneta ya Baringo. Kwanza nikaomba Mwenyezi Mungu akanipatia kibali, nikakuja nikaomba hawa raia, nikajiita seneta wa raia. Kwa hakika Mwenyezi Mungu akanipigia kura kwa wingi, mimi nikateuliwa nikakuwa flag bearer wa chama chetu cha UDA. Baada ya kushinda Your Excellency, mimi nikakuja kule kwako, nikakuja kukuomba baraka kama baba yangu, ukanipatia baraka na ukanipatia mate. Kwa hakika tarehe 27 mwezi huu inakuja, mimi mtanichagua nikuwe seneta wenu wa Baringo. Asante sana, unawaheshimu sana watu ya Baringo. Asanteni sana na waheshimu watu ya Baringo. Ya mwisho Your Excellency, unajua mimi ndio nimekuwa wa mwisho. Nimetoka kule ground kuomba kura na nimesikiza sauti ya raia. Wamesema ile kazi umefanya Your Excellency mpaka saa hii, wewe umequalify, umeingia two term. Kwa hii kazi kidogo umefanya. Sasa wameniambia mambo mawili tu. Wameniambia mambo mawili tu kwa sababu wamesema mpaka saa hii wewe ni mtu ya two term. Lakini wamesema hata ni kama hawatosheki na hiyo mambo ya two term. Wamesema nataka uende long term. Sasa Your Excellency, ile report mimi nimepata kule ground. Nimeenda kule Tiaty. Wakasema kuna watalii wanatoka kule Samburu, wametoka kule Turkana na wanakuja hapa Baringo kwenda kule Nakuru. Sasa wanaomba lami kutoka kule Mukie ikuje mpaka hapa Churo, ikuje Tangulbei, ikuje mpaka hapa inaitwa ni hapa Loruk. Your Excellency, ya mwisho ni barabara kuanzia Barwessa mpaka itoke mpaka Kolowa. Alafu sasa kuna ingine ya watalii, unajua kuna lake inaitwa Bogoria hapa. Watalii wanakujanga kutoka kule Nakuru. Sasa wanaomba barabara kuanzia Kisanana ikuje mpaka Olgokwe wa Sekes ikutanishe na hii yenye inatoka Karandi Mochongoi Marigat. Your Excellency, ukimaliza hiyo unaenda two term. Mungu akubariki sana Your Excellency, bado tunakukaribisha hapa Kabarnet. Asante.
Huyo kijana anatosha ama hatoshi bwana? Kuja juu bwana. Sawa sawa. Jameni, watu wa Marigat nawaomba kura ya huyu kijana. Mtampatia? Namuombea huyu kijana huyu seneta wa raia. Mtampatia? Si nimemuombea? Huyu ni kijana, tafadhali. Unajua huyu kijana anatoshana kuwa kijana yangu. Si ndio? Mimi ni mzee, msinione hivi. Nimekula kula chumvi, si ndio? Na mimi namuombea huyu kijana, mtampatia jameni? Ara makosa mjiole. Uko chini? So kwa chini yuko kijana enda ni? Hebu nione kura ya Chemitei, Chemitei, Chemitei. Very good. Bas, ile kazi ingine. Sasa huyu Chemitei akifika tutaungana na wao wengine wote. Tutaungana na Charles Kamuren hapa. Si ndio? Tuungane na Kiborek hapo.
Tuungane na Sirma, tuungane na Samakilap, tuungane na Kandie, tuungane na wale wengine wote, tuungane na Mama County, tuungane na gavana wenu, tusukume mambo ya Baringo isonge mbele. Tumekubaliana? Huyo mrembo alilete nini yake, alete hapa wewe. Lete kuja. Wapi? Lete mambo yako hapa. Sawa sawa. Hapa niko na gavana wetu Bwana Cheboi, mpigeni makofi jameni. Wapi makofi ya gavana wetu Cheboi? Makofi ya Cheboi, Cheboi ndio huyo. Wapi makofi ya Cheboi? Haya, unataka kusema kitu Cheboi? Haya, tumemaliza. Haya, wacha wapi, patia microphone Cheboi aseme kitu.
Sasa mimi naomba tu vitu viwili. Hebu nione two term jamani, two term, two term. Alafu kura ya nani tena? Ya Ruto na nani? Chemitei, si ndio? Chemitei sio? Chemitei sio? Seneta wetu, si ndio? Ile maneno rais ametuambia hapa sinatosha. Basi asanteni sana.
Haya, niko na mbunge wetu Charles Kamuren jameni, atusalimie kidogo.
Haya, amjambo. Ya kwanza, halo. Haya, ngoja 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 kidogo. Your Excellency, our President, nataka nikushukuru sana kwa sababu tangu tupate uhuru hatujapata rais anayefanya kazi kama wewe. Hapa Marigat, hapa Baringo Kusini, hatujapata rais mwenye anakuja kukagua maendeleo. Tunakushukuru kwa sababu ya portable houses. Tunakushukuru kwa sababu ya barabara ya Mochongoi Marigat. Na sisi wakaaji wa Baringo Kusini tunasema asante rais. Asante kwa sababu ya usalama. Asante kwa sababu ulipatia First Lady. Halo? Ulipatia First Lady nafasi ya kukuja kuongoza maombi ya Northern Rift katika Baringo, na akakuja Marigat na tumepata usalama. Tumefungua mashule sasa na kazi inaendelea kwa njia mzuri. Your Excellency, tunakushukuru kwa title ya Mochongoi. Your Excellency, tunakushukuru kwa market ya milioni 200 umetupatia Marigat. Your Excellency, tunakushukuru kwa Mukutane sub county, na hata hiyo sub county ya Mochongoi tunaendelea kuomba. Your Excellency, tunasema ni asante, umekuwa ukikuja kutuuzia mbuzi, na Your Excellency unatupenda, na kwa sababu unatupenda sisi tutakufuata, sisi tutakuheshimu, sisi tutasimama na wewe. Wacha nione mikono ya rais. Watu wa Baringo Kusini, onyesha upendo. Asante, harambee.
Haya, niko na Mheshimiwa Cheptumo ambaye ni CS wetu wa mambo ya gender. Wapi makofi ya waziri CS Cheptumo jamani? Salimia hawa watu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, tuko hapa siku ya leo kusema asante sana kwa kututembelea Baringo. Wewe ni baba yetu. Kwetu tunasemanga baba akikuja, ngap kekonye baba kele takiambe tunet baba kengwech anyun. So leo tumechinjiwa. Tunataka kushukuru Your Excellency na tunasema asante kwa stadium. Stadium tumepata na sisi ni watu wa kupenda cultural. Na His Excellency the President has agreed that we shall hold a cultural event this year more than just ile ya ng'ombe so na mbuzi. So asante sana Your Excellency. Mimi nikiwa mke wa aliyekuwa senator wa Baringo. Hebu tusikie hiyo. Nikiwa mke mwenye alikuwa senator wa Baringo, niko hapa siku ya leo kusema mimi kama mama ninafurahia Senator Chemitei, na nampatia baraka yangu kama mamba. I am no longer holding brief. We have a senator. God bless you.
Haya, Baringo hoye! Marigat hoye! Hamjambo? Chamgei. Your Excellency, nashukuru sana kwa nafasi hii. Ningependa kusema kwamba, Your Excellency, kama waziri wako wa mambo ya usalama, ningependa kuanza kwa kukushukuru sana kwa ile kazi umefanya ya mambo ya usalama hapa Baringo na all of North Rift, Your Excellency. Tangu ukuje kwa kiti ya uongozi hapa Kerio Valley ilikuwa na shida kubwa sana ya banditry, lakini kwa sababu ya ile investment uliweka, ukahakikisha ya kwamba umenunua equipment ya kutosha, ukawatuma maofisa wa kutosha sehemu hii, na pia ukaleta directions kwa sisi wote ambao tunafanya mambo ya usalama. Mabadiliko makubwa sana yamefanyika Kerio Valley counties, Your Excellency, na haswa Baringo County. Hapa Baringo South haikuwa inakalika, Your Excellency. Upande ya Mochongoi huko, upande ule wa Arabal, upande ule wa Mukutani na sehemu hii yote mpaka Loruk, Your Excellency, was ungovernable. But because of the work ulifanya, hawa wananchi unaona hata saa hizi hakuna kiongozi ameomba mambo ya usalama, kwa sababu ile kazi ulifanya imetuliza Baringo hii. Your Excellency, ningependa kusema pia ya kwamba hawa wananchi wa sehemu hii ni wazuri sana, Your Excellency. Wamejitolea kwa roho moja, wamesema wanataka kuishi kama ndugu na dada, kama wao ni Pokot ama ni James ama ni Tugen, hawa wanaishi pamoja na wanafanya amani wakiwa pamoja kufanya maendeleo. Ile mashule ilikuwa imefungwa, Your Excellency, imefunguliwa sasa. Ile mambo ya farming kwa mahali ilikuwa imewachwa inaendelea. Mambo ya ulinzi na mambo ya kulinda ng'ombe, kuchunga ng'ombe, mbuzi, hawa wanafanya pamoja. Your Excellency, sasa kwa wizara tumemove hiyo maneno iende juu kidogo. Tumeenda sasa kwa sehemu ya kuondoa bunduki kutoka wananchi, Your Excellency. Na unajua kazi yenye tulianzia pale boda ya Marakwet na Pokot na Baringo County. Tayari sasa tumechukua bunduki 602, Your Excellency. Kwa Baringo alone tumechukua 170 guns, Your Excellency. Na hiyo ni kona moja tu, hatujakuja kona hii yote. Hakuna sehemu yote ambayo iko na bunduki kulingana na ile direction ulinipatia na ukapatia IG na wizara yote, Your Excellency, we will make sure that all guns that are in hands of civilians are removed so that people can live in peace. Mungetaka tutoe bunduki ama situtoe? Mimi naomba tu kitu moja. Your Excellency, hii kazi sio rahisi. Niko na marafiki wangu, wengine wamechaguliwa, wengine wanataka kuomba kura, na unajua nini marafiki na hawa, lakini nimekaa na hawa nimewaambia hakutakuwa na urafiki kwa yule anatetea bunduki ikae kwa wananchi. Na hakuna, na hata niseme hapa, hakuna public participation kwa mambo ya operation ya bunduki. Hakuna public consultation, and we will not consult anybody for us to remove guns from civilians. This operation will be targeted, itakuwa intelligence led, na hatutafanya ile ya zamani yenye mtu sijui wamama wanapigwa, wazee wanapigwa, jamii inapigwa. Hapana. Serikali ya Kenya sasa iko na uwezo ile rais aliweka kwa kuleta resources ya kuidentify nani ako na bunduki, nani ana finance mambo ya banditry, nani anauza.